Kwenye hii video nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo nimeshoot hii shot ya mvua kwa kutumia Sony A6500 na tube mbili. Kabla sijakuonyesha the full process, make sure una like hii video. So step ya kwanza ilikuwa ni kuandaa mvua yetu. Hapa tulichukua mfuko wa shilingi 500 na kuweka juu ya kamba za kuanikia nguo, tukaubana vizuri na vibanio, alafu tukatia maji kwenye ule mfuko. Taa moja niliweka kama key light, tube moja niliweka kama key light, nyingine nikaweka kama backlight ambayo ilikuwa ni taa ya kijani. Lakini ili kupata ule mwanga kama radi, nilitumia taa moja ndogo ambayo ilikuwa ni hizi taa zinazouzwa za urembo ama za ambayo ilikuwa na effect ya flashes. So baada ya pale tukatoboa, tukamweka msanii wetu. Baada ya kumweka msanii pale tukaset kamera yetu Sony A6500. Baada ya kuseti Sony A6500 tukatoboa na vijiti vidogo vidogo, tukatoboa ule mfuko, basi maji yakawa yanachuruzika. Of course tulikuwa hatuna muda mwingi wa kuset ile ili maji yawe mengi zaidi, lakini nafikiri utakuwa umepata picha ya hata ukiwa unahitaji kufanya hiki unaweza ukaboresha zaidi na kutafuta mfuko labda mrefu ama kutafuta mfuko mpana zaidi ambao unaweza ukabeba maji mengi au maji kwa upana zaidi. Kwa hiyo yeah, kama umejifunza kitu kupitia hii video, make sure una like, alafu una subscribe pia. Alafu niambie hapo kwenye comment unaipa asilimia ngapi hii shot yangu, alafu yeah, njoo kwenye comment hapo tupige story.